Asante sana kwako Halotel pamoja na KCB Bank. Hapa ndipo ambapo zinapatikana habari kimataifa. Karibu sana. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mahusiano ya Urusi na Uturuki yameimarika kikamilifu baada tu ya kile alichokiita kuwepo kwa mgogoro. Na uvumi kuhusu afya ya rais wa Nigeria umesambaa hivi karibuni na inaelezwa anafanya kazi kutokea nyumbani. Huyu hapa ni Jacqueline Kombe ana taarifa zaidi.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema leo kuwa mahusiano ya Urusi na Uturuki yameimarika kikamilifu baada ya kile alichokiita kuwa mgogoro uliosababishwa na kitendo cha Uturuki kuidungua ndege ya kivita ya Urusi karibu na mpaka wa Syria mwaka 2015. Urusi ilichukua hatua ya kulipiza kisasi dhidi ya Uturuki kwa kuiwekea vikwazo vya kiuchumi, nayo Uturuki baadaye ikachukua hatua ambazo ziliifanya hali ya Urusi kuwa ngumu pia. Akizungumza baada ya kukutana na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan mjini Sochi, Putin amesema mahusiano yanarejea katika hali ya kawaida na kwamba biashara imeacha kuporomoka. Putin amesema Urusi itazindua hazina ya pamoja ya uwekezaji na Uturuki. Na barani Afrika, uvumi kuhusu afya ya rais wa Nigeria Muhammadu Buhari umesambaa hivi karibuni na inaelezwa anafanya kazi kutokea nyumbani. Ni kwa bahati mbaya kwamba rais huyo amekuwa mgonjwa kwa nyakati tofauti na hakuweza kushiriki katika masuala muhimu yanayoathiri wananchi wa kawaida. Mnamo mwezi Machi alirejea kutoka jijini London ambapo alitumia wiki karibu 7 akipatiwa matibabu. Mwishoni mwa mwezi wa 4 alishindwa kuhudhuria mkutano wa pili wa baraza lake la mawaziri kukiwa na uvumi juu ya hali yake ya kiafya. Hata hivyo, mke wa rais huyo Aisha Buhari amesema mumewe sio mgonjwa kama inavyodhaniwa. Alituma ujumbe katika mtandao wa Twitter akisema anaendelea na majukumu yake na kwamba amekuwa akikutana na mawaziri.